Naitwa Alice Mkonya, hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Newala mjini.
Asante sana, karibu sana Alhamis nyingine. Leo kwa nini tumekuja na mada hii hapa? Kuna mambo ambayo hayajakaa sawa huko.
Hapana, ni kutoa tu elimu ili wananchi waweze kufahamu, kwa sababu makosa ya jinai yanatokea kila siku, analetwa mahakamani.
Ndiyo. Mm.
Sasa huwa tunazungumzia mirathi, tunazungumzia ndoa. Leo tungependa kuwafahamisha wananchi, ningependa kuwafahamisha niko mwenyewe wananchi kuhusiana na haki za mshtakiwa huyo au huyo mtuhumiwa kwa jina jingine, pale anapoletwa mahakamani ana haki gani, ili akifika mahakamani ajue nini cha kufanya, maana kuna wengine haelewi.
Mm. Sawa sawa. Haya, karibu sana.
Asante. Kama tulivyosema, kwenye jamii yetu tuko tofauti na makosa huwa yanatendeka.
Mm.
Sasa mfano tuko umetenda kosa ambalo bahati mbaya ni kosa la jinai, umekamatwa ukapelekwa polisi, shauri likaja mahakamani. Leo napenda kuongelea mahakamani. Likifika mahakamani pale, wewe si ndo mtuhumiwa?
Mm.
Yaani mtuhumiwa ni yule mtu ambaye anashtakiwa kwa kutenda kosa la jinai.
Ndio.
Ukiletwa pale mahakamani, moja kwa moja shauri likaingia mahakamani mbele ya hakimu, kwanza una haki ya kusomewa mashtaka yako hayo. Umeona? Cha kwanza kabisa, kabla ya yote, mshtakiwa ana haki ya kutendewa kama mtu asiye na kosa hilo mpaka itakapothibitishwa kuwa ana hatia.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nikisema hivyo namaanisha ukiletwa mahakamani hakuna mwenye mamlaka kuanza kukutangaza kwenye vyombo vya habari, huyu ndo mshtakiwa mwenyewe katenda kosa hili. Hapana, bado haijathibitika, pale ni tuhuma tu.
Mm.
Kwa hiyo una haki ya kutendewa kama mtu asiye na kosa, kwa sababu mahakama ndio chombo cha mwisho, chombo pekee kinachotoa haki. Umeona? Na ndio kitatoa kwenye hukumu kwamba huyu kweli alitenda kosa hili, ana hatia.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mwenye mamlaka, sio hata polisi, ya kumtuhumu mtu huyu. Yaani huyu ndo kashatenda kosa hili, huyu ndo mshtaki, kwa sababu umeletwa labda una kesi ya kubaka, huyu ndo mbakaji mwenyewe.
Mm.
Hapana, wala waandishi wa habari. Hiyo niweke mapema, kwa sababu unaona siku hizi kwenye vyombo vya habari vingi tu, mtu kama kuna kosa limetendeka, huyu ndo mtendaji.
Watu wanahukumu. Mm.
Hapana, bado haijathibitika, bado haijathibitika.
Wakati hukumu haijatolewa bado. Mhm.
La pili, huyu mtuhumiwa anayo haki ya kuomba dhamana. Umeona? Sasa kwenye mahakama ya mwanzo kuna mtuhumiwa mwenyewe anaweza kuomba dhamana, anaweza kuomba adhaminiwe au akajidhamini mwenyewe.
Mm.
Inaruhusiwa. Jamani, tembeni na vitambulisho, kwa sababu mtu unamuuliza una kitambulisho? Ndio ninacho, kipo nyumbani. Tembeeni na vitambulisho. Siku hizi una haki ya kujidhamini mwenyewe kwenye mahakama ya mwanzo au kudhaminiwa. Sasa mtuhumiwa huyu ana haki ya kupata dhamana au ya kuomba dhamana, lakini kuna makosa ambayo sheria imeelekeza tayari hayana dhamana.
Mhm.
Mfano, usije ukasema mheshimiwa kwenye redio ishasema hapa na haki ya kujidhamini au kudhaminiwa. Hapana, kuna makosa ambayo mfano kwenye mauaji ya kusudia, unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo unaweza ukapelekwa mahakama ya wilaya ukashtakiwa kwenye kosa ambalo halina dhamana. Using'ang'anie, hakimu alishasemaga kwenye redio kwamba ninaweza nikajidhamini au nikadhaminiwa. Hapana, kuna makosa ambayo sheria imeelekeza hayana dhamana.
Ni kama yapi hayo?
Ndio nimetoa mfano hapo, mauaji haya ya kusudia, unyang'anyi wa kutumia silaha, yapo mengi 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 tu yapo.
Mm. Mm.
Siku nyingine tutapata nafasi tutayaelezea. Kwa hiyo hayo hata kama una haki, lakini haki haipo kwenye makosa hayo, kwa sababu sheria tayari imekataza.
Sawa.
Sasa usiniulize kwa nini sheria ilikataza, watunga sheria wenyewe wanajua, kwa sababu kosa kwa mfano labda kwa ajili ya usalama wako, mfano kwenye mashauri ya mauaji ya kukusudia, wewe ukidhaminiwa leo ukatoka nje, watu sasa watakupiga wakuue.
Mm.
Umeona eh?
Kabisa.
Watakupiga wakuue kwa ajili ya usalama wako pia. Ukikaa magereza mule ndani au ukikaa mahabusu mule ndani, itakuwa ni kwa ajili ya usalama. Haki ya kutoa utetezi wake na au unakuwa na wakili. Jamani, niseme mahakamani sisi mahakimu sio mawakili kwamba tukuelekeze kila kitu.
Mm.
Una haki ya kuleta wakili kama una uwezo, weka wakili.
Mm.
Sio kazi ya hakimu kuanza kukuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapana. Sasa hapo nitakuwa nachagua upande. Unaona kuna vitu vingine mtu light angeweka wakili ingemsaidia. Kwa hiyo una haki ya kuleta wakili hata mahakama ya mwanzo. Jamani, mawakili wanaingia. Kama una mudu gharama za wakili, una haki ya kumleta na kutoa.
Mlete. Na mkalimani pia hivyo hivyo.
Ndiyo, kama mkalimani ndiyo, kuna watu ambao wanaongea Kimakonde tu.
Mm.
Sasa hakimu, mimi sio Makonde, nitaelewaje?
Sielewi.
Kwa hiyo ya kuomba mkalimani ipo, una haki hiyo.
Mm.
Kama uelewi Kiswahili.
Sawa sawa.
Sasa mshtakiwa anayo haki ya kuwepo mahakamani wakati wa uendeshaji wa kesi yake. Unayo haki ya kuwepo mahakamani kusikiliza kesi yako inavyoendelea. Lakini kuna wale ambao wamepewa haki ya kujidhamini.
Mhm.
Haki yao ameitendea kazi, amejidhamini alafu anakimbia. Hapo unajinyima mwenyewe haki yako. Una haki ya kuwepo mahakamani, lakini haki hiyo mwenyewe ndo utachagua sasa ujinyime au ujipe, kwa sababu kama ukikimbia sasa shauri si litaendelea tu, hatuwezi tukakusubiria wewe.
Mm.
Ndio una haki ya kuwepo mahakamani, lakini umekimbia mwenyewe, umejinyima mwenyewe.
Umejinyima hapo sasa
Sasa hatuwezi tukasema tukusubirie wewe mpaka utakaporudi, sijui ni mwaka gani, shauri litaendelea.
kabisa.
Haya. Na mshtakiwa anaweza kuomba ufafanuzi wa maelezo yanayotolewa mahakamani. Kama hujaelewa jambo lolote, una haki ya kuuliza ili upate kuelewa. Mshtakiwa anayo haki ya kuwauliza maswali mashahidi wa upande wa mashtaka pindi wamalizapo kutoa ushahidi.
Mm.
Wametoa ushahidi sasa, na wewe una haki ya kuwauliza. Kuna hii nimeisema mapema kwa sababu kuna wale washtakiwa ambao upande wa mashtaka si ndio wanaanza kutoa ushahidi wao, ananyosha mkono, mheshimiwa, kwa nini anaongea upande huo?
Mhm. Mm.
Hapa kuna rushwa hapa. Yaani hiyo michezo ipo sana. Hii rushwa hii rushwa, kwa nini mimi siongei? Utapewa nafasi. Yaani kila kuna utaratibu, ndio maana nimeisema mapema hii rushwa hii.
Utaratibu.
Mwingine ananyosha mkono hapo hapo, hii nakata rufaa. Wapo, hii rushwa. Hii nitakata rufaa mheshimiwa, anaongea yeye tu.
Mm.
Hapana, ndio maana nimesema mapema. Upande wa mashtaka utatoa ushahidi, una haki ya kuwahoji maswali wale mashahidi au mlalamikaji mwenyewe. Alafu utapewa nafasi yako huko mbeleni, ikithibitika una kesi ya kujibu, tutaendelea mbele utaona. Kwa hiyo huo ni utaratibu tu, sio kwamba hakimu anapendelea upande wa mashtaka. Hapana.
Kuongea ni zamu kwa zamu
Zamu kwa zamu, hamwezi mkaongea wote, huyu anaongea, huyu anaongea. Haya.
kabisa.
Anaposomewa shtaka ana haki ya kufahamishwa na kufafanuliwa shtaka linalomkabili ili kulielewa. Sasa umesomewa mashtaka, usiangalie tu pembeni.
Mm.
Maana mwingine anasoma tu akitoka pale unamuuliza umeshtakiwa kosa gani? Hajui.
Hajui,
Hajui.
alikuwa asikilizi kwa umakini.
Hajui, asikilize. Sikiliza shtaka lako, umeshtakiwa kwa kosa gani? Kama hujaelewa omba ufafanuliwe, kwa sababu kuna na maelezo ya kosa.
Mm.
Kuna maelezo ya kosa.
Kabisa.
Unaweza kuomba hata urudie kusomewa maelezo ya kosa ili uweze kuelewa. Na ukielewa itakusaidia hata wewe kwenye kutoa utetezi wako.
Mhm.
Pili, mshtakiwa, ikiwa mshtakiwa atakataa shtaka, sasa umeshasomewa, atakataa shtaka, upande wa mashtaka unatakiwa kuleta mashahidi. Ukileta mashahidi sasa, mshtakiwa huyu ana haki ya kuwahoji wale mashahidi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ana haki ya kuwahoji. Si wameleta yeye ndo kashtakiwa.
Ndio.
Upande wa mashtaka wameleta mashahidi wao, yeye ana haki ya kuwahoji. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ajue ana haki ya kuwahoji, asije tu, na pia ana haki ya kukaa kimya. Kama hataki, kama ana swali, haya. Lakini ajue kabisa ana haki hiyo, kwa asiipoteze hiyo haki yake. Kama unaona kuna kitu umeshtumiwa, labda wewe umeiba, una haki ya kuhoji, usiogope kwa sababu hapa mahakamani utanionaje? Hapana, ni haki yako.
Mm.
Unapohoji pale, unapojibiwa, mahakama ndio inapata taarifa vizuri zaidi. Yawezekana kweli ulisingiziwa au haukuwepo eneo la tukio.
Kabisa.
Kwa hiyo usiogope mahakamani, una haki ya kuhoji. Haya, ikiwa mshtakiwa atakubali shtaka, maelezo ya shtaka yatasomwa na upande wa mashtaka. Mshtakiwa anayo haki ya kukubali au kukataa. Kwa mfano ikitokea amekubali shtaka, maelezo ya mashtaka yale ya shtaka lake yatatolewa na upande wa mashtaka.
Mhm.
Sasa yeye baada ya kutolewa tena maelezo mara ya pili, ana haki ya kukubali au kukataa usahihi wa maelezo hayo yatakayotolewa. Kwa sababu mwanzoni nilikubali. Unawezekana ulikubali mwanzoni kwa sababu hujaelewa.
Mm.
Baada ya upande wa mashtaka kutoa maelezo hayo, sasa umeelewa. Una haki ya kukataa au kukubali maelezo hayo.
Ukakataa.
Sio kwa sababu mwanzoni ulikubali basi lazima ukubali, hapana.
Mm.
Hamna mtu anayekulazimisha. Haya, nimeshasema ikiwa mshtakiwa atakataa maelezo hayo kama ilivyokuwa mwanzoni, alivyokataa, alivyosomewa shtaka lake akalikataa. Na hii ikitokea mara ya pili baada ya kusomewa maelezo ya hayo ya kosa lake na upande wa mashtaka akiyakataa, si wanatakiwa kuleta mashahidi?
Mm.
Basi anatakiwa kuwahoji mashahidi.
Au mashahidi.
Ana haki hiyo, asiogope. Umeona?
Mhm.
Na ikiwa mshtakiwa atakubali usahihi wa maelezo hayo ya kosa sasa yaliyotolewa, Si hakimu atamtia hatiani?
Ndio.
Mshtakiwa atapewa nafasi ya kutoa maelezo yake ya mwisho, yani utetezi, kabla ya adhabu kutolewa. Tunaitaga shufaa. Kwa nini usipewe adhabu kali? Mwingine anakaa mimi sina cha kusema. Umeona? Na kwa yani tunajitahidi kuwaelewesha lakini haelewi. Pale una haki ya kutoa sababu zako. Kwa nini usipewe adhabu kali? Labda mfano nina familia inanitegemea nyumbani. Umeona eh? Nina wazazi. Una haki ya kutoa maelezo yako hayo kabla hujapewa adhabu, ili mahakama itasikiliza maelezo yako na kukupa adhabu. Kwa sababu ya mfano, mtu alikuwa ana changamoto, kwa mfano ana njaa na ana watoto. Hatusemi kuiba ni dhambi, lakini akaona mahindi ya mwenzie pale Yako shambani, mtu kuvuna uvuni, na mbazi zako umeziweka tu shambani.
Akaiba.
Yeye ana njaa jala.
Kabisa.
Umeona eh? Na ana watoto wanamtegemea. Anaweza akatoa sababu zake hizo. Mimi na watoto wananitegemea, umeona? Yaani wewe iambie mahakama, usiogope. Kitu gani kilikupelekea? Kwa sababu wizi, mtu mfano mtu ana njaa na chakula anakiona kiko pale, na mtu ambaye hana njaa, tamaa tu, hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mahakama iweze kusikiliza na kujua kukupa adhabu gani. Kwa sababu sio kila kosa tunaweza tukakupeleka tu ndani hivi. Kuna vifungo hata vya nje. Ili ni kosa umetenda, ili tutakupa adhabu kulingana na kosa, Na maelezo hayo utakayoyatoa.
kosa ulilofanya. Okay.
Haya.